Mnatakiwa mumuelewe rais wa mpira Tanzania. Wananchi wamuelewe alichokimaanisha rais wa mpira Tanzania. Rais wa mpira akatumia neno moja tu, akasema kwamba nyinyi mpo sawa. Tafsiri yake hivi nyinyi mnaelewa? Tafsiri yake nyinyi mnaelewa alivyosema? Hivi mpo sawa, tafsiri yake unaelewa? Kwamba hivi vilabu Simba na Yanga ndio vilabu pekee vinaipa ugumu bodi ya ligi na TFF. Nakosea? Hamna mtu asiyejua Tanzania. Hivi vilabu Simba na Yanga ndio vilabu vinaipa changamoto bodi ya ligi na nini na TFF. Simba na Yanga wana maovu kibao wanayafanya, bodi ya ligi wanaficha. Kwa hiyo wao wanaponyosha kidole bodi ya ligi, je, wewe uko sawa? Hivi unaelewa swali lake? Kwa hiyo tafsiri sahihi. Yule hakukosea kumaanisha vile. Kamaanisha kuna muda inahitajika nini? Busara kwenye mpira.
Hapo unaigusa Yanga, unamgusa Bugatti.
Mimi nimesimama upande wa rais, kama nimesimama kama mwanasheria wake. Mimi mwanasheria kujitegemea. Kwa hiyo lazima nimtetee, mumuelewe. Maana naona waandishi wengi, watu wasiojua mpira, watu wasiosoma, watu wanaotafuta trendi, wameweka ma media kumchafua, hawaelewi ile kumaanisha nini. Kwani Haji Manara hajui kama mpira Tanzania una uchafu? Hajui. Wewe muulize Haji Manara, hujui Simba na Yanga zinaleta uchafu kwenye mpira Tanzania? Wewe muulize hilo swali. Muulize Feitoto walimpataje Yanga bila uchafu? Muulize Yanga mwaka 2017 alichukuaje ubingwa bila uchafu? Wewe muulize. Bodi ya ligi wamewakumbatia Simba na Yanga, wala kuhusu kaa huko. Wewe endelea kuosha vyombo. Umesikia? Kwa hiyo unatakiwa mumuelewe Rais Karia. Tanzania Simba na Yanga hataki kulalamika kwenye maamuzi yoyote, kwa sababu wao ndio wavunjifu wa sheria. Tanzania Simba na Yanga imehujumu timu ya taifa, nyinyi mnajua hilo? Simba na Yanga ndio imehujumu timu ya taifa, nyinyi mnajua hilo? Wao wanajua. Ndio maana mfuatilie mambo. Zamani ilikuwepo timu za ligi haruhusiwi kuchezesha wachezaji kuzidi watano. Uongo kweli? Au uongo kweli?
Twende wewe, si ndo una data.
Zamani ilikuwepo hauruhusiwi timu ya ligi kuu kuchezesha wachezaji wa kigeni zaidi wangapi? Watano. Tafsiri yako unajua ni kwa nini? Wachezaji wa ndani wapate nini? Nafasi ili timu ya taifa ifanye nini? Imarike, si ndio? Simba na Yanga hakuleta siasa zao mpaka sasa hivi wana wachezaji 9 kwenye timu za ligi kuu. Hawaji sio Tanzania, wewe Burundi, wewe Mkenya, mbona mnanyamaza? Mmetumwa ni siasa.
Watu wanasema unatoka kwenye point, unatoka kwenye.
Sio pointi. Uelewe, muelewe Rais Karia. Yanga, nisikilize wote, sikiliza.
Sasa hapo unazungumza na sisi au na Haji?
Yanga watakuja kucheza dabi na aibu. Nakwambia wasoona kasi wakishabuma kule watakuwa dabi watacheza wachezi. Vichwa wataweka wapi? Haya, so wanaenda kasi kwenye mahakama. Mahakama ikishakwambia huna haki, unafanyaje? Jibu, unafanyaje? Uchezi. Kasi ishakwambia kama kesi ya Bernard Morrison umebuma huna haki. Kwa sababu ukienda kasi unaulizwa tunaomba ripoti ya bodi ya ligi, wanayo? Yanga wanayo? Haya, kesi imekuja kushtaki nini? Eti wao tumecheza sisi tumenyima pointi 3. Refari Ezimeni yuko wapi? Tunaomba ripoti. Wanayo? Ripoti hawana. Kwa hiyo watakuja kucheza dabi na aibu, sura zipo chini. Na mashabiki tusiwaone hao. Kwenye dabi tusiwaone hao. Tukiwaona viboko. Tukiwaona kwenye dabi viboko, Nini?
Kwa ugomvi. Kwa ugomvi sasa.
Sasa kuja. Wanamogopa Mpanzu. Wanamogopa Mpanzu.
Eh bana, umesikia kauli?
Huyu bwana ajibiwe. Huyu bwana ajibiwe kabla hajaondoka. Ajibiwe hapa hapa, sawa? Anajaribu kupoteza umma, anajaribu kupotosha watu, sawa?
Wajasoma, mimi hajasoma bwana.
Huyu anapotosha watu.
Mandala, usikimbie Mandala.
Ona,
Usikimbie Mandala.
Hajasoma, hana elimu.
usijali, usijali.
Mnabishana hapa.
Hana elimu.
Hii ni miemko ambayo,
Wewe mwenyewe umesema sisi
Sasa mtu hana elimu.
sikiliza, nisikilize.
Mandala, wewe
Elimu hana.
Nisikilize.
Mandala, wewe mwenyewe subiri basi
Elimu hana.
Wana Simba wana
Mandala.
Elimu hana.
miemko.
Mandala subiri.
Kafu Pro.
Wana Simba wana miemko.
Wewe mwenyewe
Sikiliza.
Wewe acha miemko.
Mandala, wewe mwenyewe umesema waandishi hawajasoma, tukakusikiliza.
Punguza miemko.
Subiri na
Punguza.
Sawa waandishi, mashabiki wa Yanga hawana elimu, hawana Kafu Pro.
Umeona alipobaki? Umeona? Wewe una elimu gani Mandala?
Kafu Pro, Kafu Pro hawana.
Una elimu gani wewe?
Genius education.
wewe unamkimbia.
Mwenye elimu wewe.
Elimu hana.
Ananikimbia. Ananikimbia jamani.
Mmoja mwenyewe elimu hana.
Leta tukujibu basi.
Hajasoma.
Kwa alete maiki.
Hajasoma.
Wewe ukikimbia mimi simoji tena.
Mwache, hana faida.
Unakimbia.
Hana faida.
Anakimbia.